Bwana bwana, leo si nikaimisi game ya Young Africans dhidi ya Copco, mechi ya CRDB Federation Cup. Mambo yalikuwa mengi kiasi leo, si unajua Januari tena na mbanga zake. Hapa ndo nimetoka kutazama vizuri marudio ya hii mechi sasa, kati ya Young Africans dhidi ya Copco. Bwana, Young Africans waliipania sana hii mechi aisee, wamewapelekea sana pumzi ya moto watoto wa Copco. Mechi ilimalizika kwa ushindi mnono kwelikweli, ushindi wa goli 5-0, Young Africans wakishinda goli 5-0, 5-0 mkono. Na hichi ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kilianza katika mchezo wa leo, ambapo golini alikuwepo Mshery, then mbavu ya kulia alikuwepo Israel Mwenda, mbavu ya kushoto ni Nickson Kibabage, then mabeki wa kati alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto na Jonas Gerard Mkude. Alafu upande wa viungo alikuwepo Sure Boy, alikuwepo Duke Abuya, then Aziz Ki Stefan. Alafu upande wa mawinga alikuwepo Faridi Musa na Shekhani Ibrahim. Mshambuliaji wa mwisho alikuwepo Prince Mpumelelo Dube. Upande wa substitution kulikuwa na Aweso, Kibwana Shomari, Dickson Job, Azizi Andabwile, Mudathir Yahya Abbas, Muya John na Maxi Mpia Nzengeli. Goli la kwanza la upande wa Young Africans lilifungwa na Shekhani Ibrahim katika dakika 35 ya mchezo, na goli la pili liliwekwa kambani na Prince Mpumelelo Dube dakika 57 ya mchezo. Dakika 68 ya mchezo Young Africans wakapata mkwaju wa penalty. Maxi Mpia Nzengeli ambaye alitokea bench akapewa mkwaju wa penalty na kuuzamisha kambani na kuandika goli la tatu kwa Young Africans. Dakika 77 ya mchezo Duke Abuya anaweka goli la nne kwa Young Africans. Mudathir Yahya Abbas dakika 84 anafunga goli la tano kwa Young Africans. Full time Young Africans 5 Copco 0. Leo Israel Mwenda alifanikiwa kucheza mechi yake ya kwanza kabisa ya kimashindano tangu ajiunge na klabu ya Yanga katika dirisha hili dogo la usajili akitokea Singida Black Stars. Mwenda amefanikiwa kuondoka na asisti mbili za mabao katika mechi yake ya kwanza kabisa akiwa na Young Africans. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment, umeionaje performance ya Israel Mwenda katika mechi ya leo? Je, mali si mali ama tusubiri kuona katika big matches? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.